Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kuletea matangazo wakati huu. Ni wakati mzuri sana ambao tunakwenda kupokea neno la Bwana. Ratiba zetu zilizopo hapa, mara tu mimi baada ya kumaliza matangazo nitamkaribisha mwenyekiti wangu, baada ya yeye atamleta mtumishi wa Bwana. Tunatamani kuwa na wakati mzuri na muda wa kutosha kabisa ili tuweze kupata neno la Bwana. Sambamba na hilo, hizo bahasha ambazo tumeendelea kuzigawa kwa watu mbalimbali ambao wamekuwa na moyo wa kusukuma injili, hii ni sadaka maalum kwa ajili ya kupeleka injili ya Bwana. Wataendaje bila kupelekwa? Kwa hiyo sasa sadaka yako nzuri ambayo unatoa, unayoweka kwenye bahasha yako, itakwenda kusaidia sana injili iendelee kusonga mbele. Lakini pia watumishi wa Bwana, ni jana nafikiri kama sio jana juzi, lakini pia nilitangaza kwamba wewe kama mtu wa Mungu kuna vitu unaweza kuguswa kutoa kwa ajili ya mkutano huu. Kumbuka kwamba watumishi wa Mungu wametoka mbali sana. Wametoka Dar es Salaam kwa ajili ya kutuletea injili mahali hapa. Maanake gharama kubwa imetumika. Ukiona kila kitu kinachoendeshwa hapa tayari kuna watu ambao wamefanya hiyo kazi. Wewe unaalikwa kufanya kazi ya Mungu pamoja na watumishi wa Mungu hawa. Mtumishi wa Bwana alisema sio kwamba unawasaidia, hapana. Maana yake na wewe unatumika kwa nafasi yako. Kwa hiyo kwa namna vyovyote vile ambavyo Roho Mtakatifu atakusemesha kwa ajili ya kusogeza injili hii mbele zaidi, basi fanya hivyo, usikatae wala usisite, na Mungu atakubariki sana. Lakini pia tumekuwa na huduma ya sinema mahali hapa tangu tumeanza, lakini leo jioni ya leo nafikiri itakuwa ni mwisho kwa ratiba ambazo tunazo. Kwa hiyo tunawakaribisheni watu wote, wengine hawakupata nafasi. Hebu fanya leo iwe ni fursa yako kuhudhuria na kushiriki katika mafundisho haya. Ni injili kubwa sana ambayo inawavusha watu viwango. Mungu akubariki sana utakapowahi kwenda nyumbani na kurudi kuona mafundisho ya kiroho. Sambamba na hilo, watu wote mnakaribishwa, madhehebu yote ambao mlitumiwa barua. Naamini makanisa yote yaliyoko hapa, wakiwepo Moravian, Anglican, wakiwepo na Roman Catholic, wote walitumiwa barua. Hivyo tunawaalika ibada ya kesho. Itakuwa ni ibada ya asubuhi, semina ya neno la Bwana, lakini pia tutakuwa na injili saa 9 alasiri. Kwa maana hiyo tunakukaribisha sana. Mahali hapa kila kitu kimekamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Usihofu kwa habari ya chakula. Wewe ukija tu kwa ajili ya Bwana, basi Bwana atafanya yake naye kwa ajili ya kukufanya ule. Na Mungu atawabariki sana. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti ili aweze kuendelea na ratiba ambayo iko mbele yetu. Karibu baba, na Mungu akubariki sana. Makofi mengi na vigelegele, nisikie shangwe. Mungu abariki sana.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Naomba tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mwanyita. Nimepata mratibu msaidizi ambaye ni jembe la Kristo Yesu zuri sana. Kwa hiyo mimi ninaomba niwatangulie kumpongeza, lakini najua hata nyie mko tayari kumpongeza. Bwana Yesu apewe sifa sana, na kumwombea Mungu azidi kumbariki. Na matangazo yote naamini umekwisha kuyasikia. Mimi naomba tu nimalize kwa kutambua uwepo wa watumishi wa Mungu waliopo mahali hapa nasi kwa siku ya leo. Tunaye mtumishi wa Mungu mchungaji kutoka kanisa la EAGT hapo Ikindwa, Sole, Ishinde huku Ishinde. Hebu naomba mtumishi wa Mungu mchungaji kutoka Ishinde Naomba tu mama uweze kusimama hapo na kuweza kutupungia mkono na kuyapungia mkono makutano yaliyopo mahali hapa. Karibu sana mama. Au ametoka? Yupo. Naomba tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Naamini kwa jina lake kama sijalisahau anaitwa Esther Gwambasa, EAGT hapo Ishinde. Kama alivyosema mratibu msaidizi, tuliweza kujitahidi kwa kadri ya uwezo namna ya kuweza kuyafikia hayo makanisa, na hatukuweza kubagua uzehebu au sijui rangi. Tuliweza kualika karibia madhehebu yote. Kama ulivyonisikia jana, jana juzi niliweza kusema kwamba tumeweza kualika ni kama kata tatu, makanisa ambayo yamo ndani ya kata tatu, nikimaanisha Ikindwa, lakini pia Uduka, lakini pia Bukene. Hatukuweza kualika tarafa nzima kutokana na maandalizi yetu. Hamwezi kualika tarafa nzima wakati maandalizi yenu ni hafifu. Kwa hiyo angalau tukaona kwamba tuweze tu angalau kuwakilishana kwa namna kama hiyo, angalau kata hizo tatu zitoshe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Japo hatukuwa na maana ya kuzuia kata zingine kuja, kama zikisikia hii habari basi tunaendelea kuzikaribisha hizo kata, hao watu waweze kufika mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia watumishi wa Mungu, niseme kwamba kwaya ya Upendo Ikindwa hatukuwa nayo tangu hapo mwanzo wa mkutano wetu. Niseme tu kwamba mkutano, mtusamehe, hatukuweza kutoa taarifa ambayo maana yake tuliweza kuipokea kutoka kwa kwaya hii, kwani kwaya hii ya Upendo kutoka Ikindwa EAGT iliweza kupata mwaliko wa kwenda kumtumikia Mungu hapo kwenye jimbo lake, na hii kwaya walikuwa hapo Bukene kwa Askofu Njige. Ni kama siku tatu, lakini kufikia hiyo jana na leo tayari tunao. Jana hiyo waliweza kufika wakawa wameimba, lakini pia hata leo wameweza kuwepo mahali hapa na wameweza kumtumikia Mungu. Hivyo mimi naomba tu kutambua uwepo wao, kama wapo basi naomba wasimame mara moja watupungie mkono, na sisi tutaweza kuwapongeza kwa makofi na kuwabariki kwa jina la Bwana majeshi. Karibuni kama maaskari wa Bwana. Amen. Makutano, naomba tuweze kumshangilia Mungu kwa ajili ya kwaya hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni kwaya kutoka EAGT hapo Ikindwa, lakini bado mchungaji wa hii kwaya aliweza kuwa nasi na yeye aliweza kusimama kwa niaba ya katibu wa CPCT kutokana na dharura ambazo amekuwa nazo kihuduma. Ndiyo maana kuna wakati mwingine tunakuwa na kutokumuona, lakini naamini yuko salama na ninaamini pia yuko na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama alivyo na sisi, mtumishi wa Mungu ambaye ni Diwani Gaganya aliweza kutuma salamu yake kwa maana ya kusema kwamba makutano niweze kuwasalimieni sana. Gaganya anawasalimia sana na ametuahidi kwamba kesho atakuwa na sisi mahali hapa mwanzo mwisho, maana na yeye ameamua kumfuata Yesu kama ambavyo ulivyoona siku ile ya kwanza kwenye ufunguzi. Baada ya ufunguzi na yeye akaamua aweze kumpokea Yesu awe Bwana Mwokozi maisha yake. Lakini pia naomba mpokee salamu kutoka kituoni, kwa maana ya kituo cha polisi hapo Bukene, tarafa yetu. Wamekuwa na sisi sana. Mara kadhaa wamekuwa na kunipigia simu na kutaka kujua usalama kama upo, na nimekuwa na kuwaambia kwamba usalama upo. Amen. Kwa ni vizuri hizi salamu nikaweza kuzifikisha kwenu makutano ya Mungu mahali hapa. Na baada ya kusema sasa haya, kutokana na muda, niseme tu pia mchungaji Edward ametuma na yeye message kwamba hatafika kutokana na maandalizi alionayo. Kesho atakuwa na ugeni wa jimbo, kwa maana ya mhamasishaji atafika hapo. Kwa hiyo na yeye ameomba kwamba tu kimwili ni kama hayuko na sisi, lakini kiroho kashasema hapa kwamba yuko na sisi. Na baada ya kusema yote haya sasa, naamini kesho tutakuwa ndo Kwenye kilele chetu cha kumaliza mkutano huu. Niwapongeze nyote mliofika. Niwashukuru sana nyote mliofika. Najisikia vizuri sana, hususan kwa wachungaji kukubali kuwa na sisi. Tunajisikia vizuri sana sisi kama vijana wenu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia watu wote mnatubariki sana tunapoendelea kuwaona mkiwa na sisi mahali hapa. Na baada ya kuwapongeza na kuwashukuru, naomba sasa niweze kumleta hapa mtumishi wa Mungu ambaye ni Esther Gwambasa, mama yetu. Karibu uweze kuomba Mungu mahali hapa, kwa maana ya kumwombea mnenaji wa neno ambaye Bwana kamtuma kwetu sisi ili aweze kutuhubiri ufalme wa mbinguni. Kama alivyosema askari mmoja hapo Bukene kwamba naomba mhubiri sana watu waache kuibaiba, waache ujambazi, waache uzinzi. Ndivyo ilivyo. Mtumishi wa Mungu ametoka mbali, wametoka mbali kwa ajili ya lengo la kuja kutuhubiri sisi, ili tuweze kuondoka kwenye njia mbaya na tuweze kuelekea kwenye njia iliyo nzuri. Na mpaka sasa ninapozungumza hivi, nikiwa nimeketi pale karibia muda wote ambao nimekuwepo pale kwenye tenti la wachungaji hapo walipoketi, kwa kweli naomba tu nisiwaficheni, nimekuwa na kusikia uwepo wa Bwana sana mahali hapa. Kwa siku ya leo naamini Mungu anaenda kutenda maajabu mahali hapa, maana nimekuwa na kushuhudiwa, nimekuwa kwenye namna fulani ya kuisikia sauti ya Mungu sana, ya kwamba Mungu yuko mahali hapa na sisi. Naomba tu moyo wako uwe tayari kuufungua, na ikiwezekana kwa wewe ambaye haujaokoka ukawe tayari kuokoka katika jioni ya leo. Na baada ya kusema hivyo, naomba sasa mama mtumishi wa Mungu uweze kuomba Mungu. Karibu.
Fumba macho tumshukuru Mungu. Ee Mwenyezi Mungu Baba uliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakushukuru na kukutukuza jioni ya leo. Tazama Bwana, umeketi katikati ya watakatifu wako, ukiangalia kila mmoja haja ya moyo wake Bwana na kiu yake, Mungu wangu na Baba yangu, na hitaji lake umeliona. Mfalme wa amani, Bwana wa milele, ni wakati wako sasa, kama ilivyokuwa tangu awali ulipoumba, wakati wa jua kupunga, Bwana uliweza kuwatembelea pale bustanini pa Edeni. Nasi Baba tuko sasa tukikutazamia Mfalme, tukikutumaini, tukifungua mioyo yetu kwa jina takatifu la mwanao Kristo wa uzima, aliyekufa pale msalabani na kwa damu yake akatukomboa, ambao hatukustahili, lakini kwa rehema zako Bwana tunasema asante.
Tunakwenda kumwabudu Mungu wetu hapa, na nikuombe tu mtumishi wa Mungu, ingia katikati yetu. Lengo na kusudi ni kwamba tunakutafutia namna ya upako uingia nao kabisa, na kati yetu tutakachokianzisha basi kipandie juu kwa juu hapo. Jesus MP, Jesus, Jesus. Simama kwa miguu yako. Kariamandalabisika. Rabes Paul Jesus, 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 Jesus. Oh, oh. Yes, Lord, yes, Lord. Peke yako wastahili sifa za milele yote. Ajabu ulizozitenda maishani mwetu na wema wako huu ndio unaotufanya kwamba Mungu uzima tukuabudu. Ukasema na wana wa Israeli wasiwe na miungu mingine kuiabudu ila wewe peke yako. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu, oh, Yesu, wote wastahili. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Tena wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu, kuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Ee Yesu, na kuabudu, na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Yesu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, umenivusha katika mengi na kuabudu, kama ulivyosema na wana wa Israeli ya kuwa Bwana nilivyowatoa katika nchi ya utumwa ya Misri. Mfikapo huko msiabudu miungu mingine, ila mniabudu mimi, wala msifanye sanamu. Aha, na kuabudu Ee Mungu wangu, na kuabudu Ee Yesu, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Ee Yesu, na kuabudu, na kuabudu. Ee Mungu wangu, na kuabudu. Yesu. Waweza kumwadhimisha Mungu sasa. Kariamanda redesi papa shayando robosa. Hakika hayupo Mungu mwingine wa kuabudiwa na kupewa nafasi ila ni wewe peke yako. Ambapo e Bwana wa mabwana, makusanyiko haya ni kwa ajili ya kujifunza kweli yako, ili tuweze kujua na kufahamu namna ya Bwana ya kukuletea sifa halisi za mioyo yetu na ibada yenye maana. Tuko tayari e Bwana kufundishwa nawe katika siku hii ya leo. E Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu, mfalme wa falme, Bwana mwenye neema na rehema.
Jesus. Yes. Yes. Asante, asante. Asante. Unaweza ukasimama sasa mahali ulipo. Simama kwa dakika chache. Simama tu kwa dakika chache. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa neema yako.
Asante kwa nafasi hii tena. Asante kwa uzima nilio nao. Asante kwa nafasi hii tena. Pokea heshima Mungu wa mbingu na nchi. E Mungu uliye hai, ninaomba rehema na utakaso wako juu ya maisha yangu, juu ya jirani yangu, juu ya eneo hili. Naomba utakaso wako juu ya kijiji hiki. E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, sikia maombi yangu e Bwana. Ninasogea kwako sasa, naomba unipokee, naomba unipokee katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninauliza neema yako katikati ya ibada hii, ninauliza uweza wako katikati ya ibada hii, uwepo wako katawale kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Sema, e Bwana Yesu, damu yako ina nguvu, inatutakasa kabisa. E Bwana Yesu, takasa sasa moyo wangu, takasa sasa kila atakayefika hapa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kila nguvu ya giza ipigwe kabisa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kama mtu anayemaanisha, sema e Bwana Yesu, nakuja mbele zako sasa, nauliza wingu lako likatande mahali hapa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, utakaposhuka usinipite, na huyu jirani yangu usimpite, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Weka mikono yako miwili kwenye kifua chako. Yesu Mwokozi, hawa ni watu wako uliowakusanya kwa ajili ya kujifunza maneno ya uzima, nami nawasogeza kwako malango ya masaa haya katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na fadhili na kibali chako Mungu uliye hai ukatawale sawa sawa na makusudi yako. Mungu uliye hai, uliyeniweka hapa kwa neema ili kusimama kwa ajili ya wengi, katika jina la Yesu Kristo ukaachilie neno la uzima, neno la hekima, neno la maarifa, neno la faraja, neno la kuonya katika jina la Yesu Kristo. Malango ya kuzimu yakanyamaze kimya kwa jina la Yesu Kristo. Mungu katawale tangu sasa. Ninakualika kwa uweza na nguvu zako na utukufu wako mwingi ukadhihirike mahali hapa katika jina kuu la Yesu Kristo. Simama tu hivyo, unaweza ukasema amina. Unaweza ukasimama tu hivyo hivyo. Nataka nisome maandiko kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuwe na maombi ya dakika chache. Tunaenda kuomboleza kwa ajili ya nchi yetu, sio maombolezo ya huzuni, ni kumlilia Mungu kwa ajili ya taifa letu. Tumwambie Bwana aachilie rehema Juu ya nchi ya Tanzania. Kisha achilia rehema, sisi na uzao wetu, sisi na vizazi vyetu tutakuwa salama. Saa nyingine kuna vitu vinaweza vikawa vinatokea katika nchi ya Tanzania, serikali isiwe na majibu ya kutoa. Inawezekana rais asiwe na tamko, inawezekana bunge lisiwe na utatuzi, lakini kanisa likisimama kwa ajili ya taifa, nasikia nguvu ya Mungu nyingi sana. Hebu kila mmoja usimame, usikae. Simama, mheshimu sana Mungu. Siku moja nikawa nakutana ndugu mmoja, anasema nchi fulani kuabudu kama tunavyoabudu hapa ni ndoto. Wanachukua Biblia, anachana kama ni kitabu cha Luka sura ya 19, anachana ile karatasi ya Luka 19, anaweka mfukoni mahali anaibana, anaenda kusomea chooni. Hizo ni nchi za wenzetu. Sasa taifa la Tanzania linayo amani kubwa kwa sababu kanisa linasimama, lakini si sababu hiyo tu, neema ya Mungu imeketi katikati ya Tanzania. Tunapoombea Tanzania, my God, my Lord Jesus. Hebu kila mmoja uhakikishe umesimama, kama hauna ulazima kukaa. Ninaona Mungu yupo katikati yetu na anatamani kuachilia jambo juu ya nchi ya Tanzania. Ukiona injili zinaendelea kwa uwazi namna hii, maana yake ni upendo wa Mungu umetukumbuka. Jesus. Kuna nchi kuabudu tu inakuwa ni shida, kanisa lisipotatua baadhi ya mambo. Nataka nikwambie kuna mahali serikali itanyamaza kimya, haitakuwa na solution, haitakuwa na njia. Bila shaka wewe ni shahidi, wakati corona ilipoingia hakukuwepo na majibu kamili, isipokuwa rais wetu wakati huo alipogeuza uso wake kumtazama Mungu. Yako mambo yatatokea Tanzania kwa sababu kanisa limesimama kwenye nafasi yake. Naomba wachungaji mnaweza mkasogea, mtakuja msimame hapa. Tunaenda kuombea Tanzania, tunaenda kuomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Kila mmoja, hata kama upo kwenye miti huko, wewe ni Mtanzania, tunapoombea Tanzania ndivyo Mungu anavyokukumbuka na wewe. Ninasikia nguvu kabisa ya kutubu kwa ajili ya taifa la Tanzania. Mesaya Jesus. Inawezekana hatujui kuomboleza na kumlilia Mungu. Ushoga na ukahaba umeruhusiwa baadhi ya maeneo. Tutapateje kupona? Piga picha watoto wako utakaowazaa miaka 50 ijayo watakuwa salama. Hey. Jesus. Injili inahubiriwa kwa sababu ni neema ya Mungu. Come on, Jesus. Nyosha mikono yako sasa, elekeza mikono yako kwenye bendera ya Tanzania. Mungu alikumbuka taifa. Tutapateje kupona? Tutapateje kuwa salama? Walioitwa kwa jina la Bwana watalia na kuomboleza kwa Bwana. Mungu ataachilia rehema, Mungu ataachilia utakaso, Mungu ataachilia rehema. Mwambie Bwana juu ya Tanzania. Oh! Kanisa likiomba, Mungu anaweza kugaili mabaya, anaweza kugaili mabaya, anaweza kutoa njaa katikati yetu. Yako magonjwa ya hatari, lakini rehema ya Mungu imetuhifadhi hata leo. Mwambie Bwana, achilia rehema, achilia rehema kwenye serikali ya Tanzania, achilia rehema kwenye bunge la Tanzania, achilia rehema kwa wakuu wa mkoa, achilia rehema kwa wakuu wa wilaya, achilia rehema kwa viongozi wa serikali kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Nasikia nguvu ya kutubu. My God, my Lord. Wako wapi wamama waombolezaji? Wakaomboleza kwa ajili ya Tanzania, wakashika na matumbo yao, wakamwambia Bwana, Tanzania kwa ajili ya uzao wangu. E Bwana, ruhusu Tanzania. My Lord, my God. Wewe binti omba, utawezaje kupona na uzao wako? Wewe kijana, hakikisha unamwambia Bwana, nimekuja mbele zako, achilia rehema tu, achilia rehema juu ya Tanzania, achilia rehema, achilia utakaso juu ya vyombo vya dola, achilia rehema juu ya taifa la Tanzania. Ajali zimekuwa nyingi, hatari zimekuwa nyingi, tutapataje kupona? Yesu, tukumbuke kwa rehema zako. Oh, Jesus. Tunatubu Bwana, tunatubu Bwana, yapokee maombi yetu. Tutapataje kupona? Tupokee Bwana. Rehema Tanzania, achilia rehema, itakase Kayombo, takasa Itanana, takasa Ikindo, takasa Bukene, takasa Nzega, takasa Tabora, itakase Tanzania, achilia rehema. Hakikisha na maanisha, mwambie Bwana achilie rehema. Jesus, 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 Jesus. Wachungaji, Bwana amewaamini, maombi yenu nayasikia, maombi nayasikia, maombi nayasikia. Usikae kimya, huna muda wa kushangaa. Korona iliondoka kwa neema ya Bwana. My God, my Lord, naona watu wamekaa kimya, sijui kama wanaelewa kinachoendelea. Ninaona wingu la Bwana limeachiliwa, wingu la toba juu ya Tanzania. Ninaona nguvu ya Mungu ya kutubu. My God, my Lord. Ewe binti unakaa kimya, watoto wako watakuwa salama. Ewe kijana, laiti kama ungejua. Jesus, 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 Jesus. Yes. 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 Rehema yako Bwana. Rehema yako Yesu. Rehema yako Yesu liha. Rehema yako Yesu wa mbingu na nchi. Jesus. Yesu Mwokozi. Amen. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Yesu akawaambia, jililieni ninyi na uzao wenu. Jesus. Yesu, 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 Yesu. Tunatubu Bwana. Tunatubu Bwana. Tunatubu Bwana. Achilia rehema. Giza lisiingie. Giza liondoke Tanzania kwa maombi yako ya toba. Kwa maombi yako ya toba. Mungu anagaili mabaya. Mungu anaachilia rehema. Mungu anaachilia mkono wa neema. Ziko hatari zinakuja. Kuna hatari usipoomba. Na nikwambie, tunaweza tukaona tuko salama, maana neema ya Mungu bado imefunuliwa. Jesus. My God, my Lord. Amen. Hakikisha ulipo unamshika jirani yako mkono. Mshike mkono wako jirani yako. Shikeni mikono hapo. Hakikisha kila uliposhika mkono jirani yako. Shika mkono jirani yako. Ndugu zangu, tupo kwenye nchi yenye neema. Wengi wanaikimbilia. Tusijione kwamba tuna haki sana. Ni neema tumetuachia, sasa tunaendelea kwa amani. Wazee wetu waliombea Tanzania, walikuwepo kina Kulola, walililia Tanzania. Watangulizi wetu wa imani walililia Tanzania. Rehema na neema imetuhifadhi hata sasa. My God, my Lord. My God, my Lord. My God, my Lord.
Nikwambie jambo moja la msingi. Kuna nchi haipiti miezi miwili tetemeko la ardhi kubwa limepita. Sisi leo tuko na amani, hatujui hata matetemeko. My God, my Lord. My God, my Lord. Oh Jesus. Ukiona injili zinaendelea, ni neema inakutafuta mwanadamu. Yesu, Yesu, Yesu Mwokozi, Yesu. My God, my Lord. Mtu mzuri ni yule anayewaombea mazuri atakaowaacha dunia. Sasa ni wakati wa hatari. Nataka nikwambie, miaka 10 ijayo kutakuwa kuna hatari zaidi ya hapa, maana ni nyakati za mwisho. Maasi yanaongezeka. Tutakuwa salama mikononi mwa Yesu. Tutakuwa salama tukimwomba Mungu. Tutakuwa salama tukiomba, kanisa likidumu kumwomba Mungu. Narudia tena sentensi hii. Kuna changamoto za kitaifa zinaweza kutokea Tanzania, rais asiwe na neno la kusema, serikali ikakosa majibu, lakini kanisa linaweza kusimama kutoa majibu kwa maombi yao. Usiache kuombea Tanzania. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi nakuja kwako pamoja na rafiki yangu wa kushoto na wa kulia. Mungu, naomba sasa ikumbuke Tanzania. Umesema kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakiniomba na kujinyenyekesha na kuziacha njia zao mbaya na kunitafuta uso, nitawasikia na kuiponya nchi yao. E Bwana, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naitangazia amani Tanzania. Sema, e Tanzania, pokea habari njema. Mungu yu katika malango yako. Mungu yu katikati yako. E Tanzania, mpokee Mungu aliye hai. E Tanzania, pokea habari njema, maana wakati wa kurudi kwa Yesu ukaribu tena. E Tanzania, itika kwa Bwana. E Tanzania, ruhusu injili ziendelee katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mshangilie Bwana ukitamka maneno ya kutamka baraka. Piga makofi huku ukitangaza baraka Tanzania. Tanzania imebarikiwa, Tanzania imepewa neema. Mungu akaendelea kuibariki, Mungu akaendelea kuibariki. Abariki viongozi wetu, ambariki rais wa Tanzania, ambariki mahali alipo, alibariki bunge la Tanzania, abariki vyombo vyote vya dola. My God, my Lord, pokea baraka za Bwana kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Hakikisha mahali ulipo unamwambia jirani yako kwa imani kabisa. Wengine mtu unamsalimia jirani yako unasikia na nguvu za Roho Mtakatifu. Mwambie hongera kwa kupata neema ya kuwa Tanzania. Salimia wawili watatu. My God, my Lord. Naiona nuru ya Bwana, nuru ya Bwana. Jesus. Ukiona wainjilisti wanaruhusiwa na Bwana, hii ni ile alama ya nuru ya Bwana. Hakuna usalama kama Yesu hatatangazwa kwenye nchi yoyote. Hakuna amani. Hina ujasiri wa kutangaza. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, tukufu kwa Bwana. Oh, tukufu kwa Bwana. Oh, tukufu kwa Bwana. Oh, tukufu kwa Bwana. Jesus. Jesus. Piga makofi mengi kwa Yesu kwa neema na huruma zake. Kanisa lisiposimama, my God, Tanzania Bwana ameikumbuka. Wengine hawaelewi ninachozungumza, ni mpaka uende nchi za wenzetu jirani. Kuna mahali hakuna injili, kuna mahali hakuna amani, kuna mahali ni shida kila kunapoitwa leo. Tanzania Mungu ametukumbuka na ametupendelea. Usifikiri kwa sababu ya haki yako Tanzania, ni neema ya Mungu. My God, Jesus. Fungua tu moyo wako, tuna dakika leo chache, lakini Mungu ameahidi kuwa katikati yetu. Ishara za kutosha Mungu ataziachilia hapa. Wenye shida, kaa kwa imani, fungua moyo wako wa kumwabudu Mungu. Atakutana na hilo hitaji lako. Atakutana na hilo hitaji lako. Atakutana na hilo hitaji lako. Bwana, ninayo furaha kwa yote ulonitendea. Bwana, ninayo furaha, ninasema asante Bwana. Bwana, ninayo furaha kwa yote ulonitendea. Bwana, ninayo furaha, ninasema asante Yesu. Pigie Yesu makofi mengi kabisa. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Nitoe ushuhuda huu utatusaidia. Siku moja nilitafutwa na mtu mmoja anakaa Pakistan. Alitafuta namba yangu kwenye Facebook, kuna namna kama nitafuta kwenye WhatsApp. Sasa wakati nawasiliana naye, akawa anajaribu kunielezea mitaa ya kwao walipo, jinsi ambavyo ana nyumba nzuri ameijenga kwa gharama nyingi. Lakini anasema nasikitika, sijawahi kukaa ndani ya hiyo nyumba. Kwa sababu gani? Machafuko kwenye eneo hilo, tunapigwa kila siku kuitwapo leo, hakuna amani. Sasa nikawa natafakari sana, huyo ndugu alikuwa anateseka, saa nyingine anajipiga picha namna miguu yake ilivyojeruhiwa, vidole kama vimejeruhiwa, yani kiasi kwamba mpaka nikawa naona kwa kweli Mungu ametupa neema sana nchi ya Tanzania, si kwa sababu tunastahili au kwa haki yetu, bali ni kwa sababu ya huruma na neema yake. Kwa hiyo usije ukajisahau. Wewe uliyekaa hapo, sijui umekaa unaona uko salama. Tayari waambie kuna nyakati zinakuja watakaokuwa salama na uhakika maisha yao ya baadaye ni waliokubali kuyakabidhi maisha yao kwa Mungu kupitia Yesu Kristo. Mimi nawaambia ziko nyakati zinakuja. Siku moja niliwaambia na juzi, kuna magonjwa yasiyojulikana yanatokea. Kule kuna ugonjwa kama ulizuka, mliusikia? Wangapi waliusikia? Ili nisiwe peke yangu. Bwana tusaidie sana. Ule ugonjwa tulifika pale, ilibidi sisi tuanze kupimwa kwanza, kujaribishiwa, je, tuna huo ugonjwa au hatuna? Ukiwa nao tu unawekwa karantini, wanasafiri wengine. Hii nchi Ukiona Mungu anaiponya. Ibrahimu akamuuliza Mungu, je, kwa habari ya Sodoma na Gomora wakiwemo watakatifu 50 utaipiga moto? Akasema hapana, kwa ajili ya hao watakatifu sitaiteketeza. Akashuka mpaka idadi ya watu 10. Je, wakiwepo waliookoka watu 10 ndani ya taifa, je, utaliteketeza kwa sababu ya hasira juu ya taifa? Akasema kwa ajili ya hao waliookoka nitagairi kuiteketeza. Kwa tafsiri nyingine, ndio maana inafika mahali mpaka Lutu anafukuzwa kwanza atoke, ili nchi ibaki na watenda mabaya iharibiwe. Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba inawezekana kabisa tukawa kwenye nchi ambayo Mungu ameisaza kwa amani kwa sababu kanisa bado lipo. Kanisa likiondoka, ndo hapo sasa itatokea dhiki kuu. Kesho nitakuwa nazungumzia kurudi kwa Yesu mara ya pili, ndio itakuwa kilele chetu. Lakini leo nataka nizungumzie imani yako imekuokoa. Sema imani yako imekuokoa. Sema tena. Mwambie jirani yako kushoto, mwambie na wakulia, muulize, je, umekuja na imani yako au umeiacha nyumbani? Muulize tena kwa ujasiri kabisa kwamba ndugu, usikasirike, mimi nakuuliza tu kwa upendo. Je, imani unayo au iko mfukoni au ipo kwenye mkoba kule? Pigie Yesu makofi mengi sana. Haleluya! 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 Sema amina, anga lifunguke, sema amina. Haleluya! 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 Yesu ameshinda. Haleluya! Tunaye Yesu aliyetushindia. Walio ndani ya Yesu wapige makofi mengi, maana ametushindia mwanaume. Yesu ametushindia. Yesu ametutendea mema. Haleluya! Hey, hebu cheka kidogo kwanza. Haleluya! Cheka tena kidogo kwanza. Hata kama hujapiga mswaki, cheka tena kidogo. Haleluya! Mwanaume Yesu ameshinda, pamoja na kanisa limeshinda. Maana mwanzilishi wa imani yetu yeye alitangaza ya kwamba imekwisha, na mpaka leo tunao uhakika ya kwamba miaka 2000 iliyopita jamaa mmoja pale Kalvari Golgotha akatangaza imekwisha. Kwa hiyo tu washindi pamoja naye. Walio ndani ya Yesu wasinishangae, wapige makofi mengi. Haleluya! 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 Nasikia kufurahi kuwepo hapa. Punga mikono yako hewani kabisa. Alafu punga tena, punga tena, punga tena. Punga tena, punga tena, punga tena. Asiye na mwana aeleke jiwe, maana tunaelekea kudhihirisha ushindi wa Yesu Kristo. Yeye ameshashinda miaka 2000 iliyopita. Alitangaza akasema ya kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo majini yajue ya kwamba Yesu ni mshindi. Kwa hiyo magonjwa yajue ya kwamba Yesu ni mshindi. Mapepo nayo yajue ya kwamba jamaa, haleluya, walio ndani ya Yesu washangilie kwa makofi mengi. Haleluya! Ayayaya. Piga makofi mengi kwa Yesu. Haleluya! Alama ya kwamba ameshinda ni pale anapoponya. Habari njema sio historia. Habari njema ni Injili. Manake kwa nini sio historia? Habari njema sio historia kwa sababu tunapozitaja zinatokea. Pigie Yesu makofi uliyenielewa. Haleluya! Habari njema sio historia. Inawezekana ukasoma gazeti la muda uliopita lisio na matokeo. My God, huwa tukisoma hii kitu inatokea.
Tukisoma aliponya, anaponya. Tukisoma alifufua, anafufua. Gazeti la udaku halina habari hizo. Linaweza likaelezea historia ya jana isitokee leo, lakini hili gombo la chuo linaelezea miaka 2000 iliyopita ya kwamba mwanaume kaburi lilifyata mkia, likamtapika nje, likatetemeka. Oh, malaika walikuwa kwenye zamu zao. Unajua kuna jamaa walikuwepo na linda lile kaburi la mwanaume Yesu Kristo. Huwa napenda kutolea mfano kidogo. Hawa jamaa walikuwa wanajaribu kulinda lile kaburi alilolazwa Mwokozi wa ulimwengu wote. Wakati wanajaribu kulilinda kwa umakini, na taarifa walikuwa nazo, wakaambiwa kabisa kwamba jamaa huyu atalala siku tatu, lakini siku ya tatu kaburi halitamuweza. Wao wakajua ni kama historia tu. Nadhani nikwambie, siku ya tatu ilipofika, sema ehe, sema tena ehe, sema tena ehe, sema tena ehe, sema tena ehe. Unajua kuna watu wengi leo tukichimba yale makaburi, mili yao yale mabaki bado yamo kwenye kaburi, lakini lipo kaburi moja ambalo halina mabaki hata moja. Mwanaume alichomoka, walio ndani ya Yesu waseme amina. Haleluya! Tunanena habari za aliye hai jana, leo na hata milele. Hatuneni habari za hayati. Walikuwepo watu wakubwa waliwahi kutikisa dunia. Kuna jamaa mmoja aliwahi kuitikisa dunia, alitawala dunia kwa masaa machache, akaitangazia ya kwamba yeye ndo mtawala wa duniani. Na nakwambia kuna jamaa anaitwa Adolf Hitler, alikuwa ni hatari, jina lake ilikuwa ukilitaja, oh, mataifa yanayotetemeka. Lakini nataka nikwambie wakati wake ulipofika akalala, hatunaye tena. Lakini mwanaume mmoja yeye tunanena habari zake, yu hai mpaka leo. Walio ndani ya Yesu waseme amina. Haleluya! Usiyesema amina una ajenda gani wewe? Sema amina. Usiyesema amina, sijajua una ajenda gani. Angalia jirani yako, tikisa bega, mwambie una ajenda gani ndugu. Tikisa bega lake, muulize una ajenda gani ndugu. Haleluya! Afrika kumepambazuka, Tanzania kumekucha. Walio ndani ya Yesu waseme amina. Haleluya kwa Yesu. Haya. Umpigie Yesu makofi mengi. Haleluya! Hii ni habari njema, tunapoitaja inatokea. Hii ni habari njema, tunapozinena habari zake zinatokea. Utaona baada ya dakika chache tutaanza kuambia wasiosikia waanze kusikia. Baada ya dakika chache tutaanza kuambia wasiozaa pokea uzao, maana Bwana ameimaliza vita pale Kalvari. Waliona na Yesu asema amina leo mchana. Haleluya! Jesus. Sema imani yako imekuokoa. Mwambie usisahau imani yako itakuokoa. Mwambie kama umeiacha nyumbani, mwambie mtu wa huko nyumbani kwenu, kama inawezekana akutumie kwenye M-Pesa. Lakini ninayo habari kwamba haiwezekani kutumia imani kwenye M-Pesa. Mwambie jirani yako, imani usiiachie. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo. Ibrania 11 mstari wa kwanza. Wataalamu wa Kiswahili kidogo wanapambanua wanaposema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ulishai kuongea mahali mna kikao, kuna mtu kama hamuelewi, mnamwambia weka mambo bayana. Wangapi washaisikia msemo? Manake weka mambo wazi. Kwa maana nyingine tunaposema ni bayana ya mambo yasiyoonekana, manake kuonekana kwa mambo yasiyo, yani mambo yasiyoonekana lakini wewe unayaona. Hiyo ndio imani. Ni kweli unaumwa lakini unaona ni mzima. Ni kweli kuna shida kwenye ndoa, lakini naamini baada ya maombi haya mimi niko Salama na ndoa yangu. Hiyo ndiyo habari njema kwa Yesu Kristo. Haleluya! Nataka msomaji wangu uchukue Biblia hapo, kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 11 mpaka wa 19. Shetani ameshindwa kabisa. Habari njema zinaendelea, watu kuokolewa kunaendelea, watu kupona magonjwa kunaendelea. Yesu apigiwe makofi mengi tafadhali. Imani yako imekuokoa. Luka 17 anzia mstari wa 11 mpaka wa 19. Hili ni andiko letu la siku ya leo. Hawa walipokuwa njiani kuelekea Yerusalemu,
Alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya.
alikuwa anapita katikati ya Samaria na Galilaya.
Na alipoingia katika kijiji kimoja,
Na alipofika katika kijiji kimoja,
alikutana na watu 10 wenye ukoma.
akakutana na watu wenye shida gani? Ya ukoma. Sema ukoma.
Ukoma.
Pa kule mwisho kwenye pikipiki sema ukoma.
Ukoma.
Twende kazi.
Wakasimama mbali.
Wakakaa mbali.
Wakapaza sauti wakisema,
Wakapaza sauti wakisema,
"Ee Yesu,
Yesu,
Bwana mkubwa.
Bwana mkubwa. Hebu sema na upendo huu msemo. Sema Yesu, Bwana mkubwa.
Ee Yesu, Bwana mkubwa.
Unajua, sema kwa kujiamini, hata kama jirani akasirike, hivyo hivyo ndio pepo zitaondoka namna hiyo. Sema Yesu, Bwana mkubwa.
Ee Yesu, Bwana mkubwa.
Unajua maana ya Bwana mkubwa hapo ndio aliyekuwa anaimaanisha? Yaani ni Bwana wa mabwana.
Amen.
Mabwana wengine wanyamaze kimya, mabwana shamba wanyamaze kimya, mabwana mifugo wanyamaze kimya. Sijaja kutaja vyeo vya watu, lakini nataka nikwambie yeye ni Bwana wa mabwana, tena ni mfalme wa wafalme. Falme zingine zote zinanyamaza kimya, maana aliziweka chini ya miguu yake. Walio ndani ya Kristo Yesu waseme amina.
Amen.
Aiambie, inawezekana wachawi wakaweza kuruka, lakini kikomo chao ni kwa Yesu Kristo. Nisikilize kwa makini hili somo utaelewa vizuri. Endelea mtumishi wa Mungu.
Uturehemu.
Uturehemu.
Alipowaona
Umechukua hiyo statement, hiyo sentence. Utufanyeje?
uturehemu.
Naona leo mmechangamka, mnapokea. Hebu jipigie makofi. Yaani yani ni kama mnanifurahisha moyo wangu. Najisikia ni kama nipo katikati ya watu wa Mungu ambao wanatakiwa watendewe jambo zuri jioni ya leo.
Amen.
Tuseme amina wote.
Amen. Alipowaona aliwaambia,
Alipowaona aliwaambia, enendeni
enendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
mkajionyeshe kwa makuhani.
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Wakati wako njiani, chwa chwa chwa, bado wana ukoma, shwa shwa, wanarudi kwa makuhani.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona,
Wakiwa njiani wakapona ukoma ukaondoka.
alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Sikiliza, walikuwa 10. Jambo la kwanza hapo walichotendewa wote 10 ni kupona, wameponywa. Shikilia hapo, ichukue hiyo vizuri. Endelea mtumishi wa Mungu.
Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu.
Sasa huyu mmoja katikati ya wale 10 akarudi akimtukuza Mungu kwa sauti kuu,
Akaanguka kifurifuri miguuni pake,
akaanguka miguuni, kifudifudi miguuni kwake. Unajua kuanguka kifudifudi miguuni mwa mtu ni alama ya kwamba unamwabudu, yani umemkubali. Kwa maana nyingine hiyo ishikilie, ni kwamba tayari huyu jamaa moyoni mwake amempokea Yesu.
akamshukuru.
Wale 9 hawajarudi. Tofauti ya yule mmoja na wale 9, isikilize kwa makini.
Akamshukuru, naye alikuwa Msamaria.
Akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Yesu akashangaa. Hivi wote 10, mimi nina uhakika kwamba wamepona.
Wale kenda wa wapi?
Hawa ndugu 9 wamenyesha wapi?
Je, hawakuonekana walirudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Je, mbona huyu mgeni Msamaria amerudi kutoa utukufu kwa Mungu?
Akamwambia,
Yesu akamwambia,
inuka, nenda zako, imani yako imekuokoa.
inuka, nenda zako, imani yako imefanyeje?
Imekuokoa.
Imani yako imekuponya?
Imekuokoa.
Imani yako imekubariki?
Imekuokoa.
Imani yako imekuhifadhi?
Imekuokoa.
Sasa kuokolewa kumetofautishwa na kuponywa. Hapa ndipo kesi inapoanzia kwenye hili andiko. Watu wengi sana wamekuwa wakitaka vya Mungu lakini hawamtaki Mungu. Tunalo taifa ambalo ni wataalamu sana kuombewa, lakini hawamtaki Mungu kama yeye alivyo. Na ndio maana mateso hayaondoki, maana wanachukua vya Mungu, hawataki kumchukua Mungu mwenye vitu. Kwa maana nyingine, ndio maana nasema waliookoka ni kama matajiri. Ni matajiri kwa nini? Hata kama hawana magari ni matajiri, maana saa Mungu akiamua kugeuza huyo maskini inakuwa ni historia, maana wamemchukua Mungu mwenye vitu. Wanaonielewa waseme amina kwa Yesu Kristo. Ndugu zangu, nimewaletea habari njema. Imani yako imekuokoa. Itakuokoaje ili utofautishwe na wale jamaa wengine? Inawezekana kuna kuponywa na kuna kuokolewa. Mungu ni wa wote wenye mwili. Anaweza akakuponya hata kama ni mchawi kwa rehema zake. Na anapokuponya ni alama ya kwamba nakutaka. Manake ukiona nakubariki ni alama ya kwamba nakutaka. Na ndio maana katikati ya hili kusanyiko kuna watu Mungu atawabariki baraka tele ili waendelee kuipeleka mbele injili ya Bwana majeshi. Kuna watu Mungu atapitisha baraka zake ili watu hao waibebe injili. Haleluya, walio ndani ya Yesu aseme amina. Akuponye kansa ili nini? Muulize jirani yako, unataka kuponye? Unataka kutendee? Ili iweje? Unajua kuna watu wengine wanataka waponywe hapa, wamekuwa wanachukua waume za watu. Yaani akishapona arudi tena sokoni kuchukua waume za watu. Saa nyingine Mungu ananyamaza kimya, hakuponyi ili uelewe somo kwanza. Siku ukiomba rehema halafu kawa na dhamiri ndani yako inakushuhudia kwamba nataka Mungu aniponye halafu niokoke nimtumikie. Kwa maana nyingine kuna watu Mungu hapa atawaponya, lakini akiangalia mioyoni mwenu mnayoyawaza ndio anamzuia kuponya. Kwa nini? Anaona ukipona utaanza kuwasema tena majirani. Kama maana sasa hivi umejifungia ndani, huwezi ukatoka, unaumwa. Homa mtu imembana hawezi kutoka kwa sababu amekuwa anachonganisha ndoa za watu akiingia kwenye vijiwe. Kwa Mungu anaamua kukamata nyumbani kwanza, achilie ugonjwa kidogo, ili siku akili zikirudi kwamba nikiokoka nitaachana na hii. Sio kwamba niponywe nikaendelee na gongo, sio kwamba niponywe nikaendelee na uzinzi kidogo. Kuna mtu mmoja niliwahi kukutana naye, yeye ni mwimbaji wa Bongo Flava kabisa. Anasema, mtumishi, kwani kuimba Bongo Flava hizi sio dhambi bwana? Bwana Yesu atusaidie sana. Rafiki yake akapigwa homa kali sana. Sasa akaja kunitafuta nikiwa niko chuoni, kama mtumishi, naomba niombee sasa, naona ninapitia wakati fulani mgumu sana. Sasa huyu ndugu nikasema, huyu sasa kwa sababu Mungu ni wa rehema, acha nimuombee ili aweze kumsaidia. Sasa kuna saa nyingine watu kama hao wanaweza kuponywa, lakini wasidumu kwenye kuponywa. Kwa nini? Wamechukua vya Mungu. Uponyaji ni wa Mungu. Sasa ili uwe salama na uendelee kukaa kwenye huo uponyaji, ni pale utakapoamua kumchukua Mungu mwenye uponyaji akae ndani yako, ili hata kama ukiwa umeponywa ataendelea kukulinda pamoja na uponyaji wako. Kwa kuna miujiza mingine watu wanatendewa leo, kesho naondoka. Kwa nini? Kwa sababu wamechukua vya Mungu ila hajamchukua Mungu. Bali wote waliompokea waliofanya namna hii, fanya namna hii, kila mmoja fanya namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote waliofanyeje? Waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyeje? Watoto wa Mungu. Maana yake nini? Anaonyesha jinsi ambavyo kuna mwanadamu ana jukumu la kumpokea. Na kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 10 kama sijakosea, anaosema kwa sababu ukimkiri Mungu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, Okoka. Na anasema kwa maana mtu kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu, na kwa moyo mtu huamini hata kupokea nini? Haki. Kwa tafsiri nyingine, inawezekana tukakuombea miujiza ikatendeka, lakini kwa sababu hauko upande wa aliyekuponya, shetani bado anaweza kukushughulikia tena. Usalama wako ni nini? Usalama wako ni kwamba uponywe alafu uingie ndani aliyekuponya, ili huo uponyaji uendelee kudumu katika maisha yako. Lazima ukujifunze kwamba ili uendelee. Kuna mtu mmoja aliyekusema anayekupa samaki na anayekupa anakufundisha namna ya kutega samaki ni bora anayekufundisha kutega samaki. Kwa nini? Kwa sababu hata kama utaamka kesho unaweza ukaenda kutega zingine. Ndivyo ilivyo kwenye wokovu. Ukiamua kuokoka, maana yake unambeba Mungu kama alivyo ndani yako. Maana yake anakuwa upande wako. Kwa tafsiri nyingine, shetani hawezi kupata mlango wa kukuonea. Shetani hawezi kulazimisha kukuingia. Shetani ukiona amepiga maisha yako, uwe na hakika kuna mahali umefungua mlango wa dhambi. Akaenda na bango kama alivyofundisha mtumishi jana asubuhi, akaenda na bango kubwa kwamba tazama sasa, huyo ndio ulisema mzee wa wapi sijui, kwamba ni mpole sio mkali, kwamba anatoa, anaenda na bango. Shetani anatushtaki. Lazima tujitunze, tukae upande wa Mungu ili tuwe salama. Inawezekana ukabarikiwa baraka nyingi. Aliyekubariki mchukue basi awe upande wako, ili hizo baraka ziendelee kudumu. Kubarikiwa sio shida, shida ni kudumu katika hizo baraka. Na ndivyo ilivyo kuokoka. Kuokoka ni hatua ya kwanza, lakini kuishi maisha ya wokovu ni hatua ya pili. Na hii ndiyo hatari kubwa. Tunao watu wengi wanakuja wanaokoka, wanasema niko tayari kumpokea Yesu. Oh, haleluya, niko tayari. Nimefurahishwa kabisa. Lakini baada ya wiki moja hadumu kwenye ule wokovu. Kwa nini? Kwa sababu kuokoka ni hatua ya kwanza. Kudumu na kuishi kwenye wokovu ni jambo la pili, na ndilo la muhimu kuliko yote. Na hatuishi hapo tu. Tunaishi kwenye wokovu, tunadumu kwenye wokovu, lakini baada ya hapo tunamaliza mwendo tukiwa kwenye wokovu. Yaani tunazikwa katika Yesu. Najua wote hapa siku moja kabla Yesu kama hajarudi, inawezekana wote tutalala, tutafariki wote. Hii ni kawaida ya wanadamu. Unamwona hapa kuna siku inawezekana atalala kama Yesu hatarudi. Usalama wetu sisi ni pale ambapo tutaamua kuyakabidhi maisha yetu kwa Mungu. Tutachagua kukabidhi hatima zetu kwa Mungu, kwa sababu mwanadamu ana hatima aina mbili tu. Hatima ya kwanza ni ya kiroho, hatima ya pili ni ya kimwili. Maana yake nini? Hatima ya kiroho ni ile ambayo ukishakufa utakuwa mgeni wa nani? Na kinachoamua sio kuombewa sala huku nyuma ukishafariki. Kinachoamua ni matendo yako ukiwa mzima. Kuna watu wanaombeaga sijui maiti, wanapiga mpaka na maombi mazito. Uko wewe, hata kama ingekusanyika nchi nzima, yaani hata kama marais wangekuja wote wakaombea kaburi lako, hamna hiyo ajenda. Maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu. Hakuna maelezo. Ingekuwa angalau kuna kujitetea, kuna kukata rufaa, hamna. Ni baada ya kifo ni nini? Kwa ndugu zangu, inawezekana uko hapa na maisha yako hujui kwamba niliandika hapa nikasema kinachokupa kuwa mwana wa Mungu sio kubarikiwa. Kinachokupa kuwa mwana wa Mungu sio kuponywa. Kinachokupa kuwa mwana wa Mungu sio kupewa cheo. Kinachokupa kuwa mwana wa Mungu sio maarufu. Kinachokupa kuwa mwana wa Mungu sio kushabikiwa na wanadamu. Kinachokupa kuwa mwana wa Mungu ni kuokoka. Pigia Yesu makofi mengi kama unaelewa. Haleluya! Haleluya! Na hii ndio injili unatakiwa uisikie. Maana inawezekana ukawekwa hapa umekuwa na michanganyo, huelewi. Hueleweki wewe ni umeokoka au hujaokoka. Kwa nini? Kwa sababu kuokoka ni ajenda ya kwanza. Kudumu na kuishi maisha ya wokovu ni ajenda namba ngapi?
Nayo ni ya muhimu sana. Hatuishii hapo. Ajenda ya tatu, kumaliza mwendo salama kwenye wokovu. Paulo anasema imani nimeilinda, vita vizuri nimevipiga, mwendo nimeumaliza. Hili ni jitu lililokuwa linajua nini linazungumza. Kwa maana nyingine, ukiona umeokoka na unatangatanga na kusuasua, ni alama ya kwamba jehanamu inakuita. Kwa nini? Kwa sababu waliokoka wanajua ni hatua ya kwanza, wanajua wana deni moja la kudumu kwenye wokovu. Hawaishii hapo. Paulo anasema ninapiga mwendo si kama, anasema ninapiga ngumi si kama apigaye hewa. Anafika mahali anasema nisije nikawa mwenye kuwahubiria wengine halafu mimi nikawa kukata. Maana unaweza ukawa umekaa kwenye kanisa, lakini saa mwenye kanisa atakapokuja utabaki kwa sababu ya hizo kando kando zako. Na nahubiri saa nyingine hata hapo haupo, na ndio unatakiwa kupona. Nani atakusaidia we mama? Muulize jirani yako hapo, nani atakusaidia? Kama ni kijana, kama ni baba. Sasa usimwambie mama wakati ni kijana. Muulize nani atakusaidia we mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo amani, tupunge ya namna hii. Wangapi wana amani? Wangapi wana amani? Punga, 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 punga. Punga, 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 punga. Haleluya! Kwa hiyo kuokoka ni hatua ya kwanza, kudumu kwenye wokovu. Na hapo ndipo tunaanza kuona kwamba umuhimu wa makanisa, kwamba makanisa, ukiona uendi kanisani umeokoka, bado hujaokoka tu. Kwa sababu gani? Kuna kudumu katika fundisho. Unafundishwa, anasema kama watoto wachanga yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Yapo maziwa, yapo, wewe ndio una zamu ya kuyatamani. Yapo, sio kwamba utatamanishwa utalazimika. Yapo maziwa, ila wewe ndio unatakiwa uyatamani. Yaani ni jukumu lako, sio la Mungu. Yeye kazi yake ni kukuita na kuokoa. Kusimama ni zamu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu wa Kayombo, tuseme amina tena. Wokovu ndio asili ya mema. Msalaba ndio asili ya mema, nikatu zigopo. Msalaba ndio asili ya mema. Mimi niwaambie, msalaba ndio asili ya nini? Ukiona kuna mema yapo duniani ni kwa sababu msalaba upo. Nikaandika msalaba hauna upendeleo. Sema msalaba hauna upendeleo. Mungu alimnunulia watu kwa damu ya Yesu Kristo, watu wa kila kabila, kila taifa, wa Masai, wa Mang'ati, wa Chaga. Niliona hapa wanaimba wimbo wa Chaga, sijui nilikuwa nasikia vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilifurahishwa na kwaya za leo. Hebu tupige makofi kwa wanakwaya. Mungu awabariki sana. Unajua msalaba ndio asili ya mema, lakini pia msalaba hauna upendeleo, ni wa yoyote atakayokimbilia. Na ndio maana nilisema jana, makahaba wanaokimbilia msalaba Mungu anawapokea na kuwarehemu. Wazinzi wanakimbilia msalaba, Mungu anawapokea na kuwarehemu. Wachawi waliotoa kafara zisizokuwa na hesabu, Mungu ni wa ajabu, anawakumbuka, anawarehemu. Kuna jamaa mmoja anaitwa Sauli. Sauli alikuwa ni hatari, alikuwa anakata watu vichwa. Yaani ni akikuona unahubiri kama hapa ni vita kwake. Lakini Mungu ni wa huruma, anakuja kumtokea, anamgeuza kutoka kuitwa Sauli akaambiwa mguu pande, akapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaambiwa kushoto, ni kulia, kulia geuka, akapiga, akapiga hiyo. Bwana asifiwe sana. Akaambiwa tena kushoto geuka, akarudi na yenyewe akapiga tena. Akaambiwa hatua moja mbele sasa, akapiga na mbili, akapiga, akaambiwa nyuma geuka, akapiga, akapiga na hiyo ya nyuma. Bwana asifiwe sana. Halafu akaambiwa tangu sasa wewe sio Sauli tena, wewe utaanza kuitwa Paulo, utaitwa mtume wa Injili, habari njema. Akageuzwa, hakuangalia ni mabaya gani aliyotenda. Mungu akampokea Sauli, akaanza ndio huyu ambaye alikubali kuuawa mchana kweupe kwa ajili ya Injili, akiitetea habari njema. Unamwacha Yesu kwa sababu ya ndoa? Bado hujui. Kwa sababu tu ya shida. Kuna watu waliwahi kumhubiri Yesu, ni Simoni au ni Petro? Maana Simoni na Petro wanafunzi wa Yesu wote walisulubiwa kwenye misalaba.
Lakini vichwa chini. Mmoja nafikiri ni Simoni ya aliwahi kusulubiwa akawekwa kichwa chini miguu juu kwenye msalaba kwa ajili ya Injili. Kwa nini walikubali kufanywa namna hii? Lakini pamoja na hayo bado jamaa akaendelea kuhubiri akiwa msalabani. Anasema nalifurahia na niliingoja saa kama hii kwa ajili ya msalaba. My God, nasikia nguvu za Mungu na furaha kuu. Kwa maana nyingine alikubali kutetea msalaba. Haijalishi hatari gani zikukute, wewe tembea na Yesu Kristo. Yaani ni shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia. Hatumuachi Yesu mwa, hata kama itakuwaje, maana tumejua furaha peke yake iko kwa Yesu aliye hai. Walio ndani ya Yesu waseme amina. Walikubali. Haya ni majitu ya imani. Majitu ya imani. Jamaa anahubiri yuko msalabani. Wewe umekosa viatu na acha kanisa. Mwambie acha utoto huu. Mwambie jirani yako hata kama anakasirika, mwambie tu Bwana asifiwe sana. Unaachwa na mchumba. Unaacha na unamwacha na Yesu. Mwambie, hebu sema hiyo ni homa kali sana. Kumwacha Yesu kwa sababu ya kuachwa na mchumba. Maana mchumba hana mbingu. Pigia Yesu makofi mengi, haleluya. Haleluya! Kuokoka sio kubadili dini, kuhamia dini nyingine. Nisikilize vizuri. Kuokoka sio kubadili dini, kuhamia dini nyingine. Kuokoka ni kubadili mfumo wa maisha kuingia mfumo mpya. Korinto wa pili 5:17 anazungumzaje? Anasema kwa maana ya kale yote ni kweli nilikuwa kahaba, lakini sasa ni mtumishi wa Mungu. Ni kweli nilikuwa mzinzi, lakini sasa naimba kwaya. Ni kweli nilikuwa mchawi, lakini sasa ni mzee wa kanisa. Hiyo ndiyo tafsiri ya kuokoka. Unaacha ya kwanza. Walio ndani ya Yesu waseme amina. Kuokoka sio dini mpya. Kuokoka ni maisha mapya. Piga makofi mengi kwa Yesu, sema amina. Haleluya. Haleluya. Ngoja nimalizie kidogo. Sauti ya habari njema. Sema sauti ya habari njema. Sema tena habari njema. Sema tena sauti ya habari njema. Kwa nini ni habari njema? Kwa sababu habari njema ni habari njema. Kwa nini ni habari njema? Kwa sababu ni habari njema. Habari njema ni habari njema. Kwa nini? Kwa sababu ni habari njema na sio historia. Manake zinapotamkwa zinatokea. Tukisema Yesu alisamehe watu dhambi, hata leo atasamehe watu dhambi. Tukisoma ya kwamba aliponya, hata leo anaweza kuponya. Walio ndani ya Yesu waseme amina. Kusamehewa dhambi ni habari njema, ni furaha mbinguni. Mwenye dhambi mmoja, sio wawili, anapogeuka na kumpokea Yesu kwenye maisha yake, mbingu zinasimamisha ratiba, zinaanza kushangilia kwa ajili ya mmoja aliyeokoka. Na ndivyo jioni ya leo hapa malaika wamejiandaa kushangilia wale ambao watampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya! Watu kuponywa ni habari njema. Watu kuoa na kuolewa ni habari njema. Kwani sio habari njema? Sema amina. Haleluya! Maana unaolewa kwa heshima, unaoa kwa heshima, mchana kweupe, na sisi tunakula hayo mapaja ya kuku kwa amani. Hiyo ni habari njema. Haleluya kwa Yesu Kristo. Jesus. Kuna wachawi wanazuia watu wasiolewa kuoa. Leo tutaomba hapa na mchumba wako atapatikana. Sema amina. Piga Yesu makofi mengi. Sasa wewe hujaolewa, hujaoa afu upige makofi. Piga Yesu makofi mengi. Haleluya! Kikubwa ni kuacha uzinzi, jitunze, subiri wakati wa Bwana. Hapo hapo Piga makofi mengi kwa Yesu Kristo. Tunalo jambo moja la kukumbuka, aliyemaliza msalabani. Tunalo jambo moja linalotupa uhakika wa kunena habari njema. Ukiniamsha saa 1 na kuhabarisha habari njema, ukiniamsha saa 8 na kuhabarisha habari njema. Kwa nini? Tunalo jambo moja la kukumbuka, aliyemaliza Golgotha, na leo atawasamehe watu dhambi hapa. Simama kwa miguu yako.
Na inawezekana kwenye familia ulizaliwa ukaukuta tu wokovu, hata hujisimamii, hujitambui kama nawe umeokoka. Leo ni zamu yako sasa ya kurudi na kutubu na kuokoka, ili Mungu, unajua mbinguni hautaingia kwa sababu baba yako ameokoka. Mbinguni hautaingia kwa sababu mwenyekiti wako wa kijiji ameokoka. Asante. Mbinguni utaingia kwa sababu wewe ndio umesimama kwenye mlango wa wokovu. Hebu inua mikono yako juu sasa mahali popote ulipo. Alafu funika macho yako, sema, Bwana Yesu, niko mbele zako sasa, ninakushukuru kwa ajili ya neno, na saa inayofuata uzidi kutenda sasa, katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mengi. Sasa ndugu zangu, kuna watu wapo kule, wengine wanapita kule na baiskeli, wengine wapo kila mahali, kila mahali. Na uzuri hii sauti inasikika mpaka Ibongoya, inasikika mpaka senta. Tumekuwa na watu hapa wanatuambia tunasikia habari njema, tuko majumbani kwetu. Habari njema hii utadaiwa ukiwa unaisikia ukaikataa. Hii ni ushuhuda. Yesu atakapokuja atauliza, ulisikia habari njema ukusikia? Maana kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Kesho tutakuwa tunahitimisha kwa habari ya ujumbe unaosema kurudi kwa Yesu mara ya pili. Sasa nataka niombe na watu ambao wanasema niko tayari kumpokea Yesu moyoni mwangu, na wengine walikuwa wameokoka wakarudi nyuma. Usijifariji. Kuna wengine anajua kuimba ndio kwenda mbinguni. Hamna. Utakatifu ndio kwenda mbinguni. Unaweza kuwa mzee wa kanisa, unaweza kuwa nani, sijui paroko au nani huko, sijui, lakini nataka nikwambie hiyo haikupi kufika mbinguni. Tiketi peke yake mbinguni ni utakatifu. Hakuna agenda nyingine. Sasa inua mikono yako ambayo unasema niko tayari. Hebu funika macho yako kila mmoja. Na mpaka kule mwisho. Wale sijui ni wanakwaya wamevaa sare kabisa wanapiga story. Sijajua kama wanaelewa kinachoendelea huku. Mimi ni mwinjilisti, huwa nasema waziwazi. Mngeelewa kilichoko hapa, msingefanya mchezo. Unayesema, funika macho yako. Unayesema niko tayari kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi maisha yangu. Inua mkono wako mmoja. Unayesema niko tayari kumpokea Yesu ili nisije nikateseka siku moja baada ya maisha ya duniani. Unayesema niko tayari kuokoka sasa, kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nyosha mkono juu. Alafu mashemasi tusaidizane. Hao watu funika tu macho yako, wasogezeni huku mbele. Sogea huku mbele. Hata kama uko kule mbele kabisa. Kuna wengine kule wamevaa Man U zile, sijui ni Manchester United t-shirt zile, wale yule ananipungia mkono. Mnaweza mkasogea pia. Mani ni sehemu ya amani. Sogea tu, ambao umenyosha mikono wapitisheni mbele. Yule wale pale wamenyosha mikono, wasogezeni mbele. Funika macho makutano, funika macho. Funika macho. Kama unasema natamani kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, inua mkono wako mahali popote, hata kama uko nyumbani unaisikia sauti kwa imani, nyosha mkono wako. Alafu sogea mbele. Sogea mbele, sogea mbele. Sogea tu mbele, wapite tu mbele ya watu. Funika tu macho yako wakati wanapita mbele. Ya, wasogea tu mbele, wasogea tu mbele. Wasogea tu mbele, sogea tu mbele. Wapite mbele ya watu. Unasema msogeze huyu binti, msogeze, msogeze. Funika tu macho yako, funika tu macho yako. My God, hawa watu Mungu anawafurahia mbinguni. Sogea tu, sogea tu, sogea tu. Wewe unaweza ukajiona uko salama leo. Ukifa leo hawa macho yakafumba, hutaamini. Utajikuta upo mahali ambapo hujaitegemea na unaulizwa swali moja. Ya, karibu dada yangu ulinyosha mkono pia. Kuna huyo dada pia alinyosha. Karibu sana. Sogea, sogea tu. Ya, sogea mama yangu, sogea. Safi kabisa. Safi, sogea tu, sogea, sogea, sogea tu. Sogea, sogea, sogea. Unajua, unaweza ukawa unajishauri ulipo hapo unasema watanionaje? Mimi sasa najulikana. Wewe, kuna jamaa mmoja alimwendea Yesu hata usiku kwa kujificha. Wewe njoo hapa sio kwa kujificha. Kabisa. Nimefurahi kumwona mama yangu akiyakabidhi maisha yake kwa Yesu. Nimefurahi sana. Piga makofi akiwa anaendelea kupita. Piga tu makofi akiwa anaendelea kupita. Piga tu makofi, piga tu makofi.
Piga tu makofi yako. Unajua mbinguni wakikuwa wanashangilia hivyo. Inua mikono yako sasa. Inua mikono yako sasa. Jamani, hili ni jeshi kubwa sana ambalo Mungu amelichagua kama watoto wake. Na mpaka sasa wana uhakika wa maisha yao ya baadaye. Inua mikono yako, funika macho yako, sema Bwana Yesu. Wape maiki hapo, sema Bwana Yesu, nasogea kwako sasa. Ee Bwana, naomba unipokee, nisamehe dhambi zangu zote nilizofanya kwa kujua na kwa kutokujua. Ee Mungu uliye hai, naomba unitakase, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Damu yako Yesu inene mema sasa. Wokovu umeingia nyumbani kwangu na kupokea Yesu Kristo kwa imani.
Kwa imani ninaamini moyoni hata kupata
Ninaamini moyoni mwangu hata kupata haki. Kwa kinywa changu ninakiri sasa hata kupokea wokovu.
Yesu, naomba unisamehe
Hata kupokea wokovu. Toa maiki hapo. Hata kupokea wokovu. Ee Bwana Yesu, ninakuja kwako tangu sasa na hata milele, nipokee katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Nataka niombe nao sasa watu hawa. Baba, katika jina la Yesu, ikiwa kuna nguvu za giza zilizofunga maisha yao, naamuru sasa moto upite na kutembea. Kila nguvu za giza naziondosha kwa jina la Yesu. Chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Haya, kila kifungo cha giza, kila mapepo, mapando ya shetani, chomoka kwa jina la Yesu. Moto unapita, unasafisha kila laana, unaondosha kila mapando ya giza. Weka mikono juu yao, Mungu anasafisha malango yao tangu sasa. Mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza wokovu katikati yao, wapate kusimama. Chomoka nguvu za giza, ondoka tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaondosha kila mapando ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Moto uvunje kila kongo la utumwa na nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za giza zihame sasa, kila nguvu za giza zihame sasa, kila nguvu za giza zinaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Nyoka, get out kwa jina la Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Waandikeni majina, waandikeni majina. Naomba makutano, inue mikono yako, simama tu kwa dakika chache tuombe. Kama kuna mtu na shida, simama tu hapo hapo ulipo, simama tu kwa miguu yako. Waandikeni majina. Naomba makutano tusimame, tunamalizia mwishoni ibada yetu ili tukutane tena hiyo kesho. Unaweza kusimama makutano, naongea na wewe hapo kwenye mahema. Hakikisha kila jirani yako amesimama. Simama tu, simama tu, simama tu, simama. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa imbeni. Ndio, ndio, sifa za Yesu. Inua mikono yako tu kila mahali ulipo, imba wimbo huu. Ibrahim, shika maiki sasa kwa dakika chache, au yule rafiki yako yule mmoja. Shika tu maiki mwenyewe. Imbeni Jesus.
Halo.
Tunazo dakika chache za operation ya Mungu hapa.
Yes. Nakusikia.
Yesu
Salama kwema.
Mungu anataka kufanya jambo.
Niko kwenye injili hapa na shuti baadaye.
Ni tabibu, ni tabibu. Ndio.
Nipo na shuti kwenye injili hapa.
Imba wimbo huu.
Shuti.
Ukishaandikwa jina unaweza tukarudi kwenye nafasi yako.
Nipo na shuti kwenye Injili baadaye.
Hakikisha umesimama na imba wimbo huu. Yes.
Nipo uwanjani hapa na shuti.
Imba kwa sauti yako. Tuna dakika chache za kuomba na watu wako. Asante, asante, asante. Inua mikono yako sasa, kila mmoja mahali ulipo, inua mikono yako. Simama basi, mbona kuna wengine wamekaa? Unaweza ukasimama. Nataka niombe na watu wenye shida, wenye shida yoyote sahihi. Hiyo shida ina taarifa kwamba Mungu amenituma kutangaza hiyo shida iondoke. Nimekuuliza tena, unayo imani? Tuna dakika chache sana za operation ya Mungu, na Mungu anataka kupita katikati yetu ili afanye uponyaji, afanye marejesho. Chochote ambacho kimehamishwa au kimeibiwa, Mungu anatamani kukirejesha. Amini kabisa, ukiwa umeinua mikono yako, umefunika macho yako, unamtegemea Mungu na kumtarajia Mungu, naye atapita sahihi na atakugusa. Inua tu mikono yako, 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 inua tu mikono yako. Yes. Jesus. Yes. Ndio. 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 Nashuhudiwa kabisa kuna kitu Mungu anataka kufanya sahihi. Nasikia nguvu zimenifunika. Hii ni alama kuna mtu anataka kufunguliwa sasa. Inua tu mikono yako na hesabu mara tano. Mara ya tano kuna vitu vitaanza kutokea. Mungu atakuwa anapita kwa udhihirisho wa nguvu zake. Atakuwa anapita kwenye mahema, kwenye miti, mahali popote. Jesus. Yes. Ndio. Kwa mara ya kwanza Mungu anataka kupita sasa. Jesus. Kwa mara ya pili Mungu anataka kupita kama moto. Kifafa kitaondoka, kila homa itaondoka, mateso yataondoka. Kwa mara ya tatu ninaona wingu la Bwana liko katikati yetu hapa. Jesus. Nataka nikwambie msalaba ni halisi. Kwa mara ya nne, haya. Kwa mara ya tano, saidia mama. Kwa mara ya tano, haya, Mungu anaanza kupita. Mungu anaanza kupita. Mungu anaanza kupita. Jesus. Haya, inua mikono yako kwenye hema la kwanza, msaidie binti, msaidie binti. Kwenye hema la kwanza, la pili, la tatu. Haya, naachilia uwezo wa Mungu aliye hai. Naachilia moto. Haya, fire. Jesus. Ndio. Ndio. Wawekeni hapa mbele, msurudishe. Wawekeni hapa mbele kwanza hapa. Hapa, inua tu mikono yako. Inua tu mikono yako. Kuna watu mpaka kwenye nyasi kule utaguswa na hizi nguvu. Haya, Yesu uliyenituma, sijaje mwenyewe hapa, nalithibitishe neno lako la kwamba anasema sio ya kwangu bali ni ya kwako. Inua tu mikono yako. Ninaona moto sasa unapita kwenye hayo mahema, huo moto na uruhusu sasa kwa huyo baba. Haya moja, haya mbili, haya tatu, chomoka. Jesus, Jesus. Naomba urekebishe mic, rekebisha mic, rekebisha mic, ni saa ya maombi. Jesus, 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 Jesus. Hebu inua mikono yako na hesabu mara saba. Mara ya saba ni mapumziko ya hiyo shida yako na itakuachia. Kuna mtu anateswa na kifafa, kuna mtu anateswa na ndoto za ajabu ajabu, kuna mtu unaona kama ndani yako kuna vitu huo unaona kama umelishwa kwenye tumbo. Sasa ni zamu yako, inua mikono yako, funika macho yako kila mmoja, inua mikono yako. Hii ni zamu ya Mungu aliye hai. Baba uliyenituma, Nami nasogea kwako sasa. Haya, natangaza moto wa Bwana. Haya, natangaza moto wa Bwana. Haya, natangaza moto wa Bwana. Haya, moto kulambe. Haya, moto kulambe. Haya, moto kulambe. Hii mic haijakaa sawa, mnanitesa watu wa Mungu. Kama imeishiwa betri nibadilishie. Hallelujah. Jesus. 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 Wingu la Bwana lilituma hapo. Haya moto upite. Haya moto upite. Haya moto upite. Haya moto upite. Naanzia hema la mwisho. Haya moto natembea. Haya moto natembea. Hema la pili. Haya pokea moto. Haya pokea moto. Haya pokea moto. Haya pokea moto. Naamuru moto wa Bwana upite. Haya moto wa Bwana natembea. Haya moto wa Bwana natembea. Haya moto wa Bwana natembea. Pokea radi za moto. Jesus. Jesus. Mungu apite sasa. Mungu apite sasa. Kwa hiyo tumbo lisilozaa Mungu anakausha hiyo kansa, Mungu anakausha hicho kisukari, Mungu anakiondoa. Haya, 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 haya. Pokea moto kwa jina la Yesu. Fire. Jesus. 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 Nataka niombe ni wenye shida. Kama una shida yoyote kimbia haraka hapa mbele. Una shida yoyote na kusumbua, kimbia tu mbio, kimbia tu mchaka mchaka. Nataka niombe nawe dakika chache hapa. Kama una shida yoyote pita mbele kwa ujasiri. Mungu atakutetea na kukuponya sahihi. Wasogeze hawa watu walioanguka hapa moja moja. Sogea tu kama una shida yoyote, wala usiogope, sogea tu mbele hapa. Dakika chache. Jesus. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi. Jesus. Sogeze mama. Sogeze mama. Hivi umempokea Yesu? Umeokoka hapa sasa hivi? Umeshaokoka? Umeshaokoka? Unasali wapi? Unasali wapi? Malolo. Aya. Kwa jina la Yesu. Come out. Fire in Jesus name. Chomoka. Jesus. Fire in Jesus name. Chomoka kila mapango ya giza. Radi za moto wa Yesu Kristo. Jesus. Mighty name of Jesus. Power. Chomoka. Loose. Out. Tangu sasa. Mighty name of Jesus Christ. Msaidieni huyo. Pita naye huko, endelea kumfanyia maombezi. Come out. Radi za moto. Mpe mic hiyo tusikie. Sogeza mic usikie hapo. Kwa jina la Yesu. Wewe nani? Nani amekutuma? Nani amekutuma? Wataje nani amekutuma? Fire! Nani amekutuma? Nani? Nani amekutuma? Sema haraka. Nani? Umetuma kufanya nini? Umetuma kufanya nini? Kufanya nini? Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu ile kukamata naongeza moto ndani yako. Umetumwa kufanya nini? Haraka! Uendi wapi? Haya. Nakuamuru utaenda. 1, 2, 3. Mwisho. Come out. Out. Chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Weza Mungu aliye hai. Chomoka nguvu ya giza uliyekaa kwa mama, roho ya agent wa giza waliokutuma. Haya, hiyo nguvu warudie mara 7 ikafanya uharibifu. Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Haya, moja, mtapigwa sasa.
Yesu alishawapiga. Yesu alishawapiga. Haya, 1, 2, 3. Mwisho. Tangu sasa funguka kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka na ikomboa nafsi ya mama huyu tangu sasa, kuwe wokovu nyumbani kwake, na ufunguke tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pe Bwana makofi mengi ya shangwe kwa jina la Yesu. Wenye shida wako wapi hapa? Yuko wapi huyu mama? We mama, umeokoka? Hebu jibu kweli. Umeokoka? Simama kwenye wokovu, kisha namshikilia Yesu sawa sawa. Kila shida, wenye shida miguu, Mungu anashughulika na miguu yake sasa. Jesus. Yes. Mama, unateswa na nini? Ya, mkono huu Bwana amenituma niweke kwako sasa. Uwe mzima tangu sasa. Shida yako imekomeshwa. Usiwe na msiba wako tena. Vyote Mungu amesafisha kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina Jesus. Yes. Nikishakuombea unaweza kaondoka. Ameanza macho.
Anaumwa macho.
Awe mzima tangu sasa. Natangaza Efata. Haoni au anafanyaje?
Yanakuwa njano macho.
Yanakuwa njano. Hebu niangalie, anaitwa nani?
Lia.
Niangalie. Tangu sasa narudisha macho halisi kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya saa chache macho yake yakae sawa sawa, ikawe ushuhuda kwa utukufu wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Amini sasa kwa jina la Yesu. Tangu sasa pepo kifafa, chomoka, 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 out, chomoka, kuondosha kwa jina la Yesu, chomoka, out. Radi za moto wa Yesu, saidia binti, chomoka, pepo kifafa. Huyu binti Mungu anamfungua sasa, out. Hiyo nguvu ya kifafa inaondoshwa. Ni nguvu kinyume cha nguvu. Nguvu ya Mungu ni kuu kuliko nguvu ya kifafa. Haya, kufa tangu sasa kifafa. Out. Loose. Potea tangu sasa. Kuondosha upanga na katakata hiyo pepo kifafa kwa jina la Yesu. Msogeze hapa, msogeze hapa. Chomoka. Out. We nani? Fire. Chomoka. Wewe unaweza kufikiri ni mtu ana kifafa, nafikiri kifafa, kila nyuma ya kifafa kuna pepo nyuma yake. Na nataka niombe wanaoona kifafa, sogeeni hapa. Kila nyuma ya kifafa kuna pepo nyuma yake. Mweke vizuri hapa. Kwa jina kuu la Yesu Kristo, wewe kifafa. Nani aliyemtupia mtu kifafa? Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya, maana nyuma ya kila pepo kuna mwanadamu amehusika. Mapepo hayawezi kwenda bila kutumwa. Uchawi hauwezi kwenda kwa mtu kama hujatumwa. Ukiona mtu amelogwa, usiangalie tu majini yaliyoingia ndani yake. Kuna mchawi mahali ametuma hayo. Sasa baada ya mkutano huu, hao wachawi waliokuloga watapigwa na hao mapigo waliokupiga kwao mara saba kwa jina la Yesu. Huwezi ukasema amina kizembe namna hiyo. Kwa jina la Yesu, kila uliyelogwa na mchawi na mchawi yote, huo mshale unamrudia yeye mara saba kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, huo mshale unachomoka zaidi kwa jina la Yesu aliye hai. Mshale wa kichawi unarudi kwa aliyetuma kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea neema ya Bwana Yesu aliye hai. Chomoka. Wewe binti tangu sasa. Come out. Nguvu. Jesus. Jesus. Mighty name of Jesus. Chomoka. Tangu sasa mwisho, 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 mwisho.
Nadhoofisha nguvu zake zote, nammalizia nguvu, nampoteza kabisa kwenye ramani. Haya, mwachie binti amtumikie Mungu, mwachie binti afya yake na mwili wake uongezeke tangu sasa. Natangaza Efata tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo. Shughulika naye, hiyo nguvu haina kazi tena kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Chomoka kila nguvu ya giza, kila mapando ya giza, ugonjwa, kila mapando ya giza, chomoka. Mighty name of Jesus. Kifafa, chomoka, itika haraka. Jesus. Yes, angalia nguvu ya Mungu na ufungua kifafa, kifafa kinachomoka sahi. Chomoka kwa jina la Yesu. Chomoka. Jesus. Kifafa kinaondoka. Angalia tu. Wewe angalia tu. Kifafa haraka. Out. Ndio, hii ni nguvu ya Mungu. Huwezi ukakaa ndani kifafa. Haya, kifafa kwa jina lako. Out. Yes. Ndio, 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 ndio. Chomoka. Jesus. Si unaona anachokifanya huyu binti? Binti, sogea hapa. Sogea. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kila nguvu iliyohusika kumpiga huyu binti, aliyehusika natangaza vita sasa. Anarudishiwa yeye mara saba. Kila ubaya. Haya. Haya. Chomoka. Mighty name of Jesus. Chomoka. Nguvu ya Mungu ingie ndani yako. Funguka. Tangu leo uwe mzima katika jina la Yesu. Mungu arejeshe tena kwa jina la Yesu. Hiki ni chombo cha Bwana. Niangalie huko. Hakikisha unazidisha maombi, usio naomba kwenye ibada tu, sawa? Wewe unapata muda wako wa kuomba. Mungu amekukumbuka kwenye ibada ya leo ya mchana. Hicho kitu kilichopandwa ndani yako usikiache kikazimika. Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, chomoka kila mshale, ikiwa ni namna yote uliohusisha huu mshale, mshale wa kifafa, out, mighty name of Jesus, kwa jina kuu la Yesu Kristo, funguka tangu sasa uwe mzima katika jina la Yesu. Shika magoti yake hapa. Kwa jina la Yesu inaamuru Bwana uliyenipa neema, hii miguu inyooke sasa, ipate nguvu sasa, itiwe nguvu sasa, itiwe nguvu sasa. Haya, kila nguvu iliyojificha, haya, out, potea tangu sasa. Nguvu ya giza, nguvu ya giza kwenye miguu, naamuru moto upite kama risasi, naamuru moto upite, huu moto upite, huu moto upite, come out, mighty name of Jesus. Kwisha habari. Haya magoti, naamuru sasa aondoke haraka, aondoke haraka. 1, 2, 3, mwisho. Jesus. Roho Mtakatifu aumbe kitu kipya ndani ya miguu hiyo. Nguvu, kila mitego ya giza ulipotegewa, uchawi wa kuruka, madawa ya kuruka, chomoka na iondosha miguu iwe imara, itiwe nguvu kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi, in Jesus name. Amen. Nikiwa nakuombea unasikia nini? Anaweza kawa nasikia. Anaweza kawa nasikia, kuna mmoja msaidie.
Ulubaleko lombelo ligwake. Ulubaleko lombelo ligwake.
Nali kwa kisura tu.
Ko iko kwa chose chose mmele.
Yaani
Alo mazwi.
Nilikuwa nasikia vitu vinatembea kwenye mwili wangu, vinatokea kwenye kidole cha mkono wangu.
umeona ni alama.
Ale haha. Omo ligwele haha.
Sijisikii sasa hivi.
Piga Yesu makofi mengi. Sasa hebu jaribu kutembea. Jitwike godoro lako na uende haraka kwa jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Piga hatua kwa jina la Yesu. Piga hatua kwa jina la Yesu. Fire Jesus. Uwezo wa Mungu upo leo. Haya kama moto. Haya kama moto. Hiyo miguu itiwe nguvu. Haya pokea nguvu. Haya pokea nguvu. Haya pokea nguvu. Haya jitwike godoro lako na uende kwa jina la Bwana majeshi. Mighty name of Jesus. Piga mazoezi Bwana atie nguvu. Miguu yako vifundo vitiwe nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. In Jesus mighty name. Jambo la kushikilia, anasikia kuna vitu vinatembea tukiwa tunamwombea, waliohusika ni wanadamu. Tusimlaumu shetani, maana shetani anakaribishwa kwa watu, alafu uchawi unautupia kwa watu. Kwa hiyo uamini kabisa hiyo kesi ipo kiroho. Uwezo ukaipeleka Muhimbili, ipo kiroho. Kwa jina la Yesu, moto wa Mungu kufunike tangu sasa. Hiyo miguu Mungu uliyenipa neema na itangazia nayo sipige hatua. Itiwe nguvu sasa, itiwe nguvu sasa, itiwe nguvu sasa, itiwe nguvu sasa. Tembea kwa jina la Yesu, pokea power, nguvu, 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 nguvu. Hiyo nguvu ya giza chomoka kwa jina la Yesu. Njoo naye tena hapa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kama unayopiga hatua ndivyo uponyaji wako unavyokamilika kwa jina la Yesu. Natangaza radi za moto, chomoka kila mshale, chomoka kila mshale, chomoka kila mshale. Haya pepo, pepo iliyokaa kwenye miguu, haya kila kifungo kilichokaa kwenye miguu, haya kama chomoka, chomoka kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus mighty name. In the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, Mungu aliye hai. Power Jesus. Kwa utukufu Mungu uwe mzima. Natangaza uzima hii miguu, kila aliyeonea, natoa damu ya Yesu iliyotolewa msalabani. Yeye alitoa damu za wanyama. Nafuta kila sadaka kwa jina kuu la Yesu Kristo. Jesus. Haya, piga hatua, piga hatua, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima. Makutano sema uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mengi. Chomoka kila mshale wa giza. Mighty name of Jesus. Fire, Jesus name. Mighty name of Jesus. Pigwa kila nguvu ya giza. Chomoka kila mshale wa mizimu. Nang'oa kila mapando ya giza. Tangu sasa. Jesus. 1, 2, 3, mwisho, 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 mwisho. Chomoka kila nguvu ya giza. Out! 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 Jesus. Asante kwa ajili ya neema yako. Asante kwa fadhili zako. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.